Kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wazee duniani ifikapo Oktoba mosi mwaka huu, wazee mkoani Shinyanga wameadhimisha kwa kushiriki michezo mbalimbali mkoani humo, lakini kubwa wameiomba serikali ya awamu ya sita kutoa kipaumbele kwa wazee hususan kwenye mikopo inayotolewa na halmashauri na kuziomba taasisi za kifedha kuruhusu utoaji mikopo ili kuwasaidia kujikwamua kiuchumi.
Halmashauri nyingi ndani ya mkoa hazitengi bajeti ya kutekeleza shughuli za wazee. Changamoto hii ni kubwa ambayo inafanya shughuli za wazee kushindwa kutekelezwa kwa ufasaha. Wazee kutothaminiwa katika kupata mikopo na taasisi mbalimbali za fedha nchini. Wazee hawajatengewa asilimia katika asilimia zilizopo za mikopo inayotolewa kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Pia tunapongeza serikali kuu kwa kufanikisha na sasa tayari tunalo Baraza la Wazee Taifa. Aidha, wazee wameendelea kudumisha umoja, uelewano na ushirikiano katika maeneo yetu tunayoishi, na ndiyo maana matukio ya mauaji na unyanyasaji dhidi ya wazee yamepungua kwa kiasi kikubwa mkoani Shinyanga.
Baada ya miaka 60 matibabu pia ni bure. Sasa tunazalisha magonjwa mengi yasiyotibika kwa kupenda sisi wenyewe na muundo wetu wa maisha, mtindo wetu wa maisha na lishe yetu tuiangalie.
Ukienda kwenye mabenki unataka mkopo, wanasema wewe hatuwezi kukukopesha, hatuna uhakika wa kuendelea kuishi kwako. Kama mzee amezeheka, unazidi kumdai kodi ya kakiwanja pale kakibanda kake kalipo. Kuna mantiki hiyo? Kwa hiyo tunaomba wazee wasamehewe kodi ya viwanja. Wazee, utafiti utafanyika, ikithibitika kwamba huyu ni mzee kweli na kipato hana, basi asamehewe hilo. Serikali izingatie ahadi yake kwamba wazee ni hazina ya taifa, lazima tuwatunze. Tuwe na mwakilishi wa wazee ndani ya bunge la Jamhuri la Muungano. Mnasemaje wazee? Kusudi huyo mbunge atetee maslahi ya wazee sawa sawa.
Chimbuko hili lilitokana na azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa kupitia azimio namba 45 mkwaju 106 la mwaka 1990. Kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 10 iwe inaadhimishwa siku hii ya wazee duniani. Na kwa nini tunaadhimisha siku hii ya wazee duniani? Ni kwa ajili ya kujenga hamasa katika jamii na uelewa kuhusiana na upatikanaji na uboreshaji wa huduma mbalimbali za wazee, ikiwemo huduma za afya, huduma za kijamii, masuala ya matunzo kwa wazee wetu na mambo mengine yote.
Naye mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga amesema serikali inatambua mchango wa wazee katika kulijenga taifa, hivyo imeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wazee.
Serikali inatambua wazee kuwa ni kundi maalum ambalo tunalitegemea kwa mawazo, hekima na busara zao. Aidha, kwa sasa serikali iko mbioni kukamilisha uboreshwaji wa sera ya wazee, kwani tayari mikoa na halmashauri zote ilishatoa maoni juu ya maboresho ya sera hiyo. Na wasisitiza wakurugenzi wote wa halmashauri zote sita kuendelea kuyasimamia na kuyawezesha mabaraza ya wazee ili yaweze kufanya kazi yake kikamilifu, lakini pia kutenga fedha katika bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za wazee pamoja na kuwashirikisha wawakilishi wa mabaraza ya wazee katika mikutano na vikao vya maamuzi vya halmashauri.
Abel Michael, Wasafi News, Shinyanga.